Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu Katibu Tawala wa Mkoa, Meya, mamea, waheshimiwa ma-DC wenzangu, wakurugenzi, kamati za ulinzi na usalama, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ndugu wajumbe kwa ujumla, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Sawa, na mimi naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye miradi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwanza nitaanza na miradi ya DMDP. Kwa wilaya ya Kinondoni tuna pakeji 10 ambazo zilikuwa zimepitishwa kwa ajili ya utekelezaji wa maboresho ya barabara, na wakati zinapitishwa sehemu ya barabara hizi zilikuwepo kwenye wilaya ya Kinondoni ile ya awali ambayo sasa ina Ubungo ndani yake. Na kwa hiyo nikuhakikishie tu pia Ubungo wana miradi mikubwa, sema tu inatekelezwa chini ya usimamizi wa wilaya ya Kinondoni. Na kwa hiyo kwa sehemu nitahitaji wakati naielezea miradi hiyo. Tuna pakeji 10 ambazo zina tatu ziko kwenye hatua ya upembuzi yakinifu, lakini 7 tayari zimeshaanza utekelezaji wake kwa hatua mbalimbali. Na katika barabara hizi pakeji hizi 7, pakeji zote 10 zina zaidi ya loti 25 za barabara ndogo ndogo za mitaa na zile za kubwa kama ile ya Shekilango ambayo inajengwa kwa njia 4 sasa. Lakini pia kuna mradi wa maboresho ya mito, kuna mto Ng'ombe na mto Kiboko, kuna masoko pamoja na vyoo kama nitavyoeleza. Tukianza na mradi wa kwanza kwa maana ya package ya kwanza imejengwa na mkandarasi anaitwa Estin Construction Company ambaye inahusisha soko la barabara ya sokoni Makumbusho yenye urefu wa kilomita 1.45, MMK yenye urefu wa kilomita 0.96, Nzasa Viwandani, barabara ya TANESCO, soko la samaki, ujenzi wa ofisi ya mradi wa DMDP pia iko kwenye hii package ambayo jumla yake ilikuwa inagharimu shilingi bilioni 19.1, na mradi huu ulianza Januari tarehe 23 mwaka 2017 na umekamilika tarehe 23 Aprili mwaka 2018 kwa 100% na umeshakabidhiwa. Package ya pili ni package ya inayojengwa na mkandarasi China Civil Engineering Construction Company Corporation CCECC ambayo inahusisha barabara ya Makanya ambayo inaanzia Sinza Kijiweni mpaka hapa Magomeni, Tandale Kisiwani, Kilimani kwa maana ya kuanzia kwenye uwanja wa Tipi kwenda kutokezea Urafiki. Kuna barabara ya C2000 ambayo inaanzia hapa Mugabe inakatisha katikati kwenda kutokezea kwenye kituo cha simu 2000 cha daladala na mradi ujenzi, na pia barabara ya Kigonga Wima ambayo inaanzia Afrikana mpaka kule Kunduchi kwa upande wa pembezoni mwa bahari, na mwisho ni barabara ya katikati ya Makumbusho ambayo inatoka kwenye kituo cha daladala kwenda kukutana na Makumbusho na sayansi, jengo lile ofisi za sayansi. Na hii package inahusisha shilingi bilioni 28.9 na mradi ulianza rasmi tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2017 na umekamilika tarehe 28 Agosti mwaka 2019. Kazi zote zimekamilika kwa 100% na sasa mradi upo katika kipindi cha matazamio. Namba tatu ni package ya tatu ni mkandarasi aliyeifanya ni STM Construction Company Limited kwa gharama ya bilioni 21.59. Na barabara zinazohusika kwenye hii package ni barabara ya external kwa kilomita 1.3, Kisukuru Korogwe Kilungule kilomita 2.88 na Majichumvi Kilungule kilomita 2.85. Mradi ulianza rasmi Oktoba 28 mwaka 2017 pia Na umekamilika tarehe 28 Julai mwaka huu, na kazi zimekamilika kwa 100% na sasa mradi upo katika kipindi cha matazamio. Lakini tulifanya ziara hapo kwenye huo mradi tukishirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ubungo, sababu barabara hiyo iko kwenye inapita wilaya ya Ilala kwa sehemu na sehemu wilaya ya Ubungo, lakini kwa sababu kwenye mradi ilikuwa kwenye wilaya ya Kinondoni ile ya awali, tulipita tukaona changamoto tukaelekeza marekebisho. Kwa hiyo mkandarasi yupo sasa akiendelea kufanya marekebisho kwenye yale maeneo ambayo tulielekezea zile dosari marekebisho. Na hasa ilikuwa ni malalamiko ya maeneo ya kuingia kwa watu. Ilionekana maji mifereji kwenye maeneo ya bondeni ilikuwa inaelekeza maji kwenye makazi ya wananchi. Kwa hiyo tulioelekeza, na bahati nzuri taarifa nilizonazo jana jioni kwenye kikao ni kwamba wakandarasi wako site wanaendelea nayo marekebisho. Wakikamilisha sasa tutapokea na kujiridhisha kwamba ni 100% ya utekelezaji. Lakini pia tuna ujenzi wa mto Sinza, ni maarufu wa mto Ng'ombe, ule unaanza chuo kikuu pale idara ya maji pale wanapojenga jengo jipya walilokabidhiwa DAWASA, unakuja unatokezea hapa Kamanyola chini, unatokezea ule uwanja wa Tipi hapa katikati ya karibu na Tandale hapa kwenye njia pembeni ya njia ya Mama Salma Kikwete, unazunguka unakuja kutokezea bondeni pale Magomeni na kuingia Msimbazi. Huu mradi tayari mkandarasi amepatikana kutoka Juni mwezi tarehe 17, mkataba umesainiwa mwezi Juni mwaka 2019 na mkandarasi anatakiwa kukamilisha kazi hii tarehe 16 Disemba mwaka 2020, na kazi hii ina gharama ya shilingi bilioni 32. Mkandarasi aliyopatikana anaitwa China Henan International Corporation Group Company Limited kwa maana ya Chiko. Mkandarasi yupo katika hatua za maandalizi ya kazi,
Sorry, ulisema muda wake ni wa Mto Ng'ombe?
ni mwaka mmoja na nusu kujenga wote, na
Una kilomita 7 pointi ngapi?
una kilomita 7.5, kwa hiyo ni miezi 18. Namba 5 ni package hii ni uboreshaji wa miundombinu katika maeneo yaliyopangwa kata za Tandale na Mburahati. Na hapa kidogo kumekuwa na changamoto, lazima tuwe wa kweli. Mkandarasi ni CRJE East African Limited. Mradi unahusisha shilingi bilioni 20, lakini sasa tunashindwa kumblame sana. Nimeenda site mwezi wa 8 mwanzoni, kulikuwa na delays ya mradi, delay kidogo, lakini baada ya kukaa pamoja kuna changamoto ambazo tumebaini kwa sehemu fulani na sisi tunazibeba, na hasa za kumcheleweshea malipo kwenye certificate zake mbili ambazo alikuwa anatakiwa awe tayari ameshalipwa, na kwa hiyo sasa amebeba, hiyo ndio sababu. Lakini kiukweli kulikuwa na ucheleweshaji wa utekelezaji wa mradi. Tulikubaliana, akatuandikia commitment yake. Kwa hiyo sasa tunashindwa kumsimamia kwa sababu ya hiyo kwamba bado hatujakamilisha malipo yake. Naamini mpaka jana jioni aliniambia bado, lakini pia kwetu haikuwa sababu, kwa sababu huyu ni mkandarasi daraja la kwanza. Tulitegemea kwa uwezo ambao aliuonyesha wakati anaomba kazi angeendelea na kazi huku akisubiria malipo ambayo ni uhakika kwamba atalipwa.
Sorry, DC, walisaini naye lini mkataba?
Mkataba tulisaini naye Juni mwaka tarehe 2 Juni 2018 na ulikuwa unatarajiwa kukamilika kesho kutwa Jumatatu tarehe 1 Oktoba mwaka 2019.
Twende taratibu. Kwa Juni tarehe 2 18
Ndio
na utegemea kukamilika Oktoba 1,
1 Oktoba 1 mwaka 2019.
2019.
Na sasa yuko asilimia 50 na kidogo, kama 52 ya implementation.
Manake hapa kwa lugha nyepesi yuko nyuma karibia.
Around nusu.
Yeye yupo mkandarasi.
Nadhani wapo. Kandarasi.
Jo. Ni kata ipi na ipi wewe sema?
Hizi ni barabara nyingi kidogo, ni barabara, kuna kale kabarafu tulienda pale katikati pale hapa panaitwa Kigogo Mburahati barafu pale nyuma ya polisi tulipitia mfereji na nini, tukawa tunarekebisha mito.
Si Kigogo Ndio. Sawa.
Alafu na hivi barabara vya katikati kabisa kuanzia Tandale nini humu Chakabovu kwa nini nini, vibarabara kama 8 9 hivi viko hapo katikati.
Bwana mkubwa, habari yako baba?
Salama mheshimiwa, habari ya asubuhi.
Hii kazi inakwama kwa sababu hujapata hela.
Mheshimiwa, kulikuwa na changamoto kidogo ya kiutawala ndani ya kampuni ya siku zilizopita, lakini namshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, alitoa msukumo mkubwa kwa kweli, na mimi nikapata msaada kutoka kwa management. Sasa hivi tunakwenda vizuri.
Wewe ni mshauri au ndio mjenzi?
Mimi project manager, manager wa mradi.
Naam? Ah, meneja wa mradi. Ndio. Kwa sasa hivi tutegemee nini? Yaani kwa muda gani tunaweza kupata hiyo? Kwa sababu kama ilikuwa ni Oktoba, hata kama tukipushi kesho kapewa hela yako, manake bado huwezi kumeet deadline ya
Ni kweli hatuwezi kumeet deadline na tumeomba extension kwa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba kuna maeneo fulani fulani ya fidia hayajakamilika. Hata ukienda site utakuta tumejenga mitaro nusu nusu, kwa sababu kuna maeneo ambayo nyumba bado zipo hazijabomolewa kwa sababu wenye nyumba hawajalipwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna certificate ambazo tumeraise, certificate namba 5, namba 6 na namba 7 zote hazijalipwa. Namba 5 imechelewa kwa zaidi ya siku 55 beyond ile contractual deadline. Namba 6 imechelewa kwa zaidi ya siku 29 beyond construction deadline. Namba 7 bado iko within, nafikiri mchakato bado unaendelea.
anayehusika na malipo nani?
Coordinator.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkuu wa Mkoa. Sorry.
Haina shida.
Niwie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.